Mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia kupitia kurasa zetu za Twitter, Facebook, TikTok, Instagram na YouTube, karibu sana katika kipindi cha maswali ya usio imani. Upo nami Frateli Alto Hermes Mlelwa kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea, nitakayejibu swali la msikilizaji wetu aliyeuliza hivi: hatua zipi hufuatwa kufikia upadre? Karibu tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa zawadi ya siku hii na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika kipindi hiki, ili ufalme wako uenee hapa duniani, nasi tuwe huru katika ukweli, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwanza nianze kwa kumpongeza ndugu yetu kwa swali lake zuri ambalo majibu yake yatawafaa Wakristo wengi. Kwanza kabisa nikujuze maana ya neno padre. Padre ni mwanaume Mkatoliki mseja mwenye tabia njema aliyeidhinishwa na kanisa kwa kuwekewa mikono kwa ajili ya kusaidia watu kufikia uokovu. Hivyo basi safari ya upadre huanza na ubatizo na ukamilishwa na sakramenti nyingine. Wito huu huchanua kwa watoto wadogo na hata kwa wakubwa. Hivyo watoto wakieleza nia hii kwa wazazi wao na makuhani wao, hushauriwa, huaswa waanze kutumikia altareni. Kumbe wakizidi kukua katika nia hii na wazazi wao wakiridhia, hupelekwa katika shule zinazoitwa seminari. Hili ni agizo la Mama Kanisa kupitia sheria kanuni 1027 inayotaka wanafunzi wa upadre walelewe katika matayarisho angalifu kufuatana na utaratibu na sheria. Je, seminari ni nini? Seminari ni kitalu cha kulelea wanafunzi wa upadre. Kumbe namba 19 ya Ratio Fundamentalis inasisitiza umuhimu wa seminari hizi ndogo ambamo vijana wa upadre wanajifunza juu ya sakramenti, maisha ya sala, maisha ya jumuiya za Kikristo na ushiriki katika kazi za kijimbo. Kumbe wengine hawapitii katika seminari hizi ndogo. Kwa kupitia matakwa ya sheria kanuni 1042 kifungu cha 3 inawataka walezi wawe makini katika kuwapokea hawa, hususan katika kuchunguza kuna kitambo gani toka wabatizwe hadi kusikia sauti ya Mungu ikiwaita wawe mapadre wamtumikie katika shamba lake. Lakini pia barua ya Pastores Dabo Vobis namba 64 inawataka walezi kuwalea vijana hawa kwa umakini mkubwa sana, hususani katika nyanja za kijumuiya, maisha ya sala na hivyo kumvaa Kristo katika maisha yao. Hatua ya pili ni mwaka wa malezi. Huu ni mwaka wa maandalizi kabla ya kwenda seminari kuu. Kijana wa upadre anafanya maandalizi haya nje ya seminari. Si lazima uwe mwaka mmoja, inategemeana na ukuaji na uelewa wa yule mlelewa. Hivyo itategemea maamuzi ya walezi wake huyo kijana. Lakini pia Ratio Fundamentalis namba 59 inadai isiwe pungufu ya mwaka mmoja na wala isiwe zaidi ya miaka miwili. Kipindi hiki cha mwaka wa malezi, kijana wa upadre hujifunza maandiko matakatifu, fumbo la imani na kuelewa kwa undani katekisimu ya Kanisa Katoliki. Hujifunza pia kwa ufupi mtaguso wa pili wa Vatikano, barua za kichungaji, maisha ya kiroho hususani kwa kufuata nyayo za watakatifu. Hujifunza historia ya kanisa, saikolojia ya mwanadamu, tamaduni za Kikristo na maisha ya watakatifu. Hatua ya tatu ni masomo ya falsafa. Hiki ni kipindi ambacho mwanafunzi wa upadre Hujifunza kuwa mfuasi bora wa Kristo. Kipindi hiki si pungufu ya miaka 2. Katika kipindi hiki mseminari anatakiwa kusoma kwa undani historia ya kanisa, falsafa kuhusu mwanadamu, dini, elimu ya ujamii, elimu ya ufundishaji, saikolojia, mantiki. Kipindi hiki hulenga kuamsha akili ya kijana kutafuta ukweli na kuishi ukweli huo kihekima. Mbali na hivyo, hulenga kuonyesha ukomo wa akili ya mwanadamu na kutambua uhusiano wa matatizo ya jamii na falsafa. Rejea Optatam Totius namba 15. Hatua inayofuata ni masomo ya teolojia. Hii ni hatua ambayo kijana wa upadre mseminari anafunzwa kujivika sura ya Kristo. Ni kipindi ambacho mseminari anaalikwa zaidi kumtafakari Kristo na sakramenti zake saba. Katika hatua hii mseminari husoma masomo mengi, ila baadhi yake ni haya: maandiko matakatifu kwa undani kabisa, liturujia takatifu, dogma za kanisa takatifu na sheria za kanisa na mengineyo. Hatua inayofuata ni ile ya uchungaji. Hiki ni kipindi ambacho mseminari hujifunza kazi ya ukuhani kwa undani kabisa na utafakari wito wake. Hivyo hutumwa na walezi wake nje ya maeneo ya seminari ambako hukaa na jamii nzima ya kushuhudia uhitaji wa ukuhani na nini kinatakiwa. Kipindi hiki huweza kuwa mwaka mmoja au zaidi kutegemeana na mang'amuzi ya walezi juu ya mseminari. Hatua inayofuata ni ushemasi. Hiki ni kipindi cha miezi 6 au zaidi kabla ya kupokea daraja takatifu ya upadre. Rejea sheria kanuni 1031. Mseminari ni lazima awe na huduma za mpito za usomaji na wakoriti kuanzia miezi 6 au zaidi kabla ya kupokea daraja takatifu ya ushemasi. Katika kipindi hiki shemasi hujiandaa kwa ukaribu kabisa kupokea daraja takatifu ya upadre. Padre Mkatoliki pia ni lazima awe na miaka 25 na kuendelea ya kuzaliwa. Mpendwa mtazamaji, majiundo haya wanayopata waseminari yapo katika ngazi kuu nne: majiundo ya kiroho, majiundo ya kitaaluma, majiundo ya kiutu na yale ya kichungaji. Majiundo hayo yanahusu maisha ya mseminari kiujumla katika kujiandaa kuwa padre bora anayelifaa taifa la Mungu. Mpendwa mtazamaji, na huu ndio mwisho wa jibu letu kwa swali lililoulizwa na msikilizaji wetu aliyeuliza hivi: hatua zipi hufuatwa kufikia upadre? Swali hili limejibiwa nami Frateli Alto Hermes Mlelwa kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Karibu tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakieni ufuatiliaji mwema wa vipindi vingine katika kurasa zetu za Twitter, Facebook, Instagram na YouTube. Asanteni sana.